Green Online.
Pigeni DAWASA makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, sio kazi rahisi hivyo kupata maji kwa wakati. Tunapambana sisi viongozi ambayo mmetutuma tuhakikishe kwamba wananchi wanapata huduma bora, na nyie pia ambao wananchi wamewaamini ngazi ya shina, mwapelekee matokeo yaliyo bora kwamba serikali yenu imefikia hatua hii na hatua hii, ili mambo yanakwenda. Lazima yale ambayo tunayafanya na nyie myafahamu, ili mtusemee huko chini, sio yanakuja maneno ambayo hatuyafanyi. Kwa hiyo kikubwa tuwashukuruni watu wa DAWASA waongeze jitihada, na meneja wa miradi amesahau kusema kuna tenki kubwa la maji litajengwa Manzese na watu wameshalipwa pesa zao kwa ajili ya kuja kujenga tenki hilo la kutosha kabisa, na imani tenki hilo nalo likijengwa adha ya maji yote itakwisha. Tuwapigie makofi. Kwa hiyo ndugu viongozi wenzangu, swala zima la maji kama lilivyojibiwa ndivyo hivyo lilivyo. Majibu yametoka DAWASA, ni majibu sahihi. Sisi viongozi sasa ni jukumu letu kuyafuatilia yale ambayo yamejibiwa yatekelezwe, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo tushirikiane kuanzia huko chini kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa mheshimiwa diwani, mpaka litafika DAWASA, na sisi tutashirikiana nao. Swala la leakage tuwapigie makofi, wamesema kesho task force itakuwa hapa, na mimi mnipigie makofi, nimewaleta hapa. Kwa jitihada hizo za mheshimiwa diwani, leakage inakwisha. Kwa jitihada hizo za mheshimiwa diwani, maji yatapatikana kwa wakati. Nipigeni makofi. Kwa hiyo hamkukosea, mmenituma na kwenda kufanya kazi yenu, na hii ndio kazi mlionituma, lazima niitekeleze na lazima muione kazi ninayoifanya. Ninaifanya, nimefika wapi, lazima niwape matokeo wapi nimefika, kwa sababu sifanyi mimi, inafanya serikali. Serikali tunaihimiza sisi, kwa hiyo lazima tuisimamie serikali na lazima tuhakikishe serikali inafanya kile ambacho mmenituma. Kwa hiyo nitakapokwama nitawaeleza, jamani, hili limefika hapa. Kwa hiyo tuendeleeni kufanya maombi, tuendeleeni kuomba, litafanikiwa kwa sababu mna mwakilishi na mna kiongozi sahihi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kazi yenu mlionituma na wananchi wanaowatuma huko chini tunaifanya. DAWASA oye! Kwa hiyo swala la maji mimi niwapongeze kwa kuja, mmelifika na mmelitotolea ufafanuzi. Na swala la kule kanisa la udongo mwezi wa 8 nina imani litaisha. Nimeandika hapa mwezi wa 9, nimenoti, nitalifuatilia kuhakikisha kwamba linaisha na watu wanapata maji. Na ulivyosema kwamba kutoboa bomba lile sio mchezo, mimi nakumbuka tulifuatilia na engineer Masawe kule kuhakikisha kwamba watu wapate maji. Ili bomba litobolewe, lakini litobolewe watu wapate maji. Nipigieni makofi. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ambayo tunaifanya na ni lazima tuwaambie. Tulihangaika kule tuhakikisha watu wanapata maji, watu wakasema hapana, maji itakuwa ni ngumu kutoboa bomba hili. Tukahimiza bomba lile litobolewe ili watu wapate maji, waweze kuwa na maisha mazuri, waweze kuyatumia maji yao na waweze kufaidi kodi zao. Na pia nimpongeze mjumbe aliyepita kwamba hapati bili, amesema watu wangu ni waaminifu. Waambieni watu wa DAWASA wapigie makofi watu wangu kwamba nao ni waaminifu. Hawapati bili, wameripoti sisi hatupati bili, tunahitaji kulipa. Wakihitaji kulipa, wanahitaji nao kupata maji, na ndio maana wanataka kulipa ili wapate maji. Kwa hiyo tuko makini, nao ni viongozi kama nilivyokuwa mimi, wanaenda kuyashusha chini. Kwa hiyo leo yasema hapa wameyanoti, watakwenda kuyashusha chini kwa ajili ya kusubiri utekelezaji. Huu ni mwaka wa kuhesabiwa. Ili serikali ipange mambo yake lazima tuhesabiwe. Ili nyumbani kwako uweze kupika kilo 2, kilo 3, lazima ujue na watu wangapi. Kwa hiyo na hili pia tukahamasishe kwamba kuna swala zima la kuhesabiwa, tuhakikishe tunahesabiwa ili tupate maji kwa wakati, tupate barabara kwa wakati na mambo mengine mengi yaongezeke. Kuna swala hapa watu wamelisubiri sana, naona nilikuwa nimelisahau, kuhusu swala la nauli.
Tumelipokea, wale ni wadau, tutakaa nao, tutazungumza nao na wenye viti wa mitaa ili kuhakikisha kwamba nauli inashuka ili wananchi nao wapate tafifu. Na sio hilo, tumekwenda mbali zaidi. Na hata kama juzi mliona mwenyekiti wa mtaa wa Msingwa alikuwa na watu wa LATRA. Hii yote ni kwa ajili ya kuleta daladala huku, kuwarahisishia nyinyi. Tumekwenda mbali zaidi, na nilishafanya kikao kule Anjuani nikawaeleza hili swala kwamba tuna mpango wa kuongea na watu wa LATRA kwa ajili ya kuleta daladala huku ili watu wawe na unafuu wa maisha, na wamekubali. Ruti itakuwa ni mawasiliano Mloganzila na nyingine zitaendelea. Tuwapigie makofi na mwenyekiti wa Msingwa apigiwe makofi. Msingwa na Temboni ni kitu kimoja. Msingwa amezaliwa na Temboni, tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, wenye viti wa matawi, wenye viti wa mashina, viongozi wenzangu, tumekwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana. Na swala la bodaboda kupaki pale nalo tumelipokea. Swala la matuta nimeshatanguliza kusema tushaandika barua, kwa hiyo yote tunayafanyia kazi. Kiukweli ni kwamba haya yote mnayoyaona na sisi tunayaona, sababu tuna wananchi wengi na tuna viongozi wengi, lakini nyie mkawaambie, nyie sasa mwende mkawaambie, nyie mliotutuma kama wenye viti wenu wa mashina, kikao kinaelekeza ni moja mbili, mambo yanakwenda. Tuamini viongozi tuliowatuma. Kwa hiyo hakuna ambacho hakiendi.
Green Online.